Unajua sisi kwa sababu tumewazoea wachezaji, I can tell you quality ya brain kwa mfano ya Chama na Bwalya. Nimeangalia jana Mazembe wale wanacheza, I don't see any player of that brain. Alikuwa Mputu, Mputu is tired legs.
Sio kwamba wachezaji wengine wako chana.
Hakuna, ile ndio Mazembe yenyewe ukiondoa. Ngoja nikwambie sasa. Unajua kumekuwa na propaganda, wanafikiri kwamba timu hizi zimekuja ni dhaifu. Ile Mazembe ndio Mazembe yenyewe ukimwondoa fullback wao wa kulia
Issama Mpeko.
Mpeku, ukimwondoa mwingine ambaye anacheza kwenye kikosi kile ambaye hakuwepo kikosi cha kwanza, nani tena amebaki?
Kalaba.
Kalaba yupo, kaingia. Nani mwingine ameingia? Ni Mpeku ndio mchezaji pekee ambaye namuona ni pengo kubwa sana, lakini that is full Mazembe. Of course wako wachezaji wanne watano ambao wako AFCON. Ni sawa sawa Simba useme amekosekana Ndemla, amekosekana Ame, sasa alikuwa AFCON.
Kapombe.
Lakini unaweza kusema kwamba ni wachezaji wamekosekana kwenye kikosi cha Simba kinachocheza hapa. They can play.
Kwa sababu professional hapo.
Wako timu nzima, ukiona usajili wote wa Mazembe wachezaji wanakosekana ni watatu, wanne, watano, lakini wengi wao yuko labda Miche kiungo wao yule anacheza pale katikati pamoja na yule Kofi. Labda hao wawili ndio kikosi cha kwanza kinaanza cha Mazembe ndio wamekosekana wachezaji wawili, lakini the rest full Mazembe. Kwa hiyo wachezaji wa Simba sio wachezaji wadogo. Hiyo quality ya wachezaji wa Simba na brain sio wachezaji wadogo. Ndio maana nasema kocha huyo akisaidia kuongeza intensity, fitness, marking, kudili na hizo set balls, mimi nakwambia kuna maajabu yatatokea mwaka huu na watu hawataamini. Watu wanaiona Tanzania. Nakwambia kitu leo. Hakuna timu inaweza kuja kucheza na Simba isiwe na game plan. Hakuna timu inaweza kusema kwamba inaweza kucheza na Simba isianze kupanga tutawakabaje, tutamzuiaje huyu. Lazima uje na game plan. If you don't come with a game plan, wanakufunga. Hata Mazembe kesho walivyocheza na Al Hilal, hawezi kuja kucheza kesho na Simba, kwa sababu wachezaji wa Simba wana ubunifu mkubwa sana. Kama huwezi kuwafanyia game plan, they'll kill you easily 4-5.